Miezi kazi iliyopita, Faru Fausta alionekana kuwa mnyonge akiwa na makovu ya vidonda baada ya kushambuliwa na wanyama kama fisi kutokana na ukongwe wake. Hata hivyo, kuimarika kwa afya ya kiumbe huyu inajidhihirisha hapa wakati akitaka kujihami mara anaposikia sauti inayofanana na sauti ya fisi, akihofu kuwa ni maadui zake.
Nikipiga hiyo kelele ni kwamba bado ana ile hisia ya kwamba fisi bado anamsumbua. Kwa hiyo nikipiga hiyo kelele lazima atagomba na.
Faru Fausta ambaye alionekana kwa mara ya kwanza katika hifadhi ya Ngorongoro mwaka 1962 akiwa na umri mdogo zaidi, huenda akaweka historia ya kuwa faru mkongwe kuliko wote duniani akiwa na umri wa miaka 55 kwa sasa, dhidi ya umri wa kuishi kwa wanyama ambao ni miaka 35 hadi 38. Wanaikolojia wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wanadokeza kuwa umri wa Faru Fausta huenda ukachagizwa na kutokuwa na uzao wowote, kwani hajawahi kuonekana akiwa na mtoto. Gharama za malisho ya kiumbe huyu kwa sasa ni za kawaida mno ukilinganisha na gharama za shilingi milioni 64 kwa mwezi kama ilivyokuwa imeripotiwa hapo awali.
Gharama ni za kawaida sana ukizingatia chakula kinapatikana, analishwa chakula maalum ambacho kinaitwa luseni, kinanunuliwa, sio gharama kubwa sana, lakini pia tunamlisha green, I mean majani ambayo ni fresh, tunakata kwenye majani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la chakula sio changamoto kubwa kwa sababu kinapatikana kiurahisi.
Hata hivyo, shughuli za kiutalii za kumfikia Faru Fausta mahali alipo bado zimesitishwa hadi hapa mamlaka ya Ngorongoro itakaporuhusu zoezi hilo.